Kweli vile Nabi atapotea siku hiyo. Yaani lazima tajiulizia kweli Mgunda ndio yani ndio anashangaza nchi. Kwa sababu yani Yanga ni kama kapunguzwa idadi sana, yani hamna namna yani kwa haraka haraka kama tatu vile. Afu mambo ile yao yani. Yaani mimi napanga kabisa ni watani zangu, yani waache watulie. Tucheze mpira, yani tucheze mpira. Wasikurupuke kurupuke tu yani. Ila mimi nawaambia ni watani watulie, yani watulie hasa. Kitakachowakuta siku ya tarehe 23 sio poa.
Umekuwa na confidence, lakini kuna mashabiki wenzako wa Simba tukipiga nao story wanasema kwamba Yanga amesajili siku zote kumfunga Simba. Inaonekana kama umsemo kama bado hana imani anaweza kumfunga Yanga, ila hajasajili kufuzu klabu bingwa.
Mashabiki wenzangu wa Simba hilo walitoe na waache uoga. Kabla ya mwaka ambao Yanga ndio kaanza kutufunga funga yani. Tutizame hapa nyuma hapa miaka mitatu minne iliyopita hii. Yanga alikopo hani, Yanga alikopo hani wenyewe wanaogopa, yani kishatajua mnyama. Yaani wanaogopa huyu kweli Simba katoka polini au ndio Simba huyu ambaye binadamu mwenzetu ambaye tunamjua. Simba huwa ibatishagi ndugu yangu. Na sisi hatumogopi Yanga. Kama Yanga yeye kasema kamsajili kwa sababu ya kumfunga Simba, bwana wanafeli. Yanga wasajili usajili ambao kufikiria, je, tunataka kutafuta ni kitu gani mbeleni? Sisi tumsajilie Simba tumfunge Simba ndio tucheke, ndio kama hivi mechi za klabu bingwa zinapa shida, zinapa mtihani. Wanakaa wanasema oh, Simba yeye kapangiwa kundi ambao laini, hamna kundi laini kule. Kule kila mtu kajipanga ina maana. Ila Simba anaonyesha ukomavu kama Simba. Yaani Simba haogopi. Kwa sababu tukirudi nyuma kama National Al Ahly hapa, alikuja tukampa goli moja hapa. Tukaenda kwao kule. Mpaka mpira unaisha katufunga goli moja. Yaani kwa tabu. Kwa tunamchezea nusu uwanja. Sasa kwa nini kwanza Yanga asibali kwamba kweli Simba ishapiga hatua moja bala nyingine? Yaani Yanga akataa kubali, tushawaacha pakubwa sana.
Mechi ambayo Yanga anaenda kuicheza Sudani, kuvuka huu mlima, unadhani kitu gani aboreshe au afanye nini ili aweze kupita hatua makundi?
Mimi kwa mtani kama mtani naweza nikaongea tu kauli ya kusema kwamba wasiogope na wasipate pressure. Kichobakia tu ni jambo moja. Sisi tunaenda kupambana. Mwanaume haogopi uwanja wa vita. Uwanja wa vita popote unapigana vita. Lakini wakianza kunyong'onyea kuogopa, da, tunaingia pale nani Sudani, ule uwanja ule wa Al Hilal ule, hapo watakwama. Yaani wakifikiria tu hivi, mtani amekwama. Isipokuwa mtani naomba atulie, akatafute matokeo, anaweza akapenya kwenda makundi. Na sisi tutafurahi sana kama tuingie makundi nao. Sasa tuingie sasa kule kwenye makundi nako kule tukaone uzuri wa Yanga, uzuri wa watani zetu. Isipokuwa ni wasiongeongee sana. Mimi nawatakia kwa hilo tuingie makundi wote. Wasiishie njiani na kutupa sisi mtihani, tunakupeleka timu nne tena.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali vya nyumbani, jikoni, sahani, vikombe, kuna hiyo hapo microwave, kuna water dispenser, vingi sana vinapatikana hapa kama unavyoona kwenye muonekano wangu wa nyuma hapo. So ukifika hapa basi unaweza kujichagulia vile ambavyo unataka. Muonekano wa nyumba yako, ofisi yako hauwezi kukamilika bila kuwa na furniture. Kama unavyoona ukifika hapa utapata furniture nzuri na zenye viwango vya hali ya juu. Meza za kulia nyumbani, utapata table za ofisini, lakini pia hata za nyumbani. Fika hapa leo uweze kujipatia kwa bei nafuu kabisa. Habari njema kwanza, ukifika hapa utapata punguzo la bei. Tunajali mteja wetu na mtu yoyote unaweza kuafford. Bidhaa zote hizi zinapatikana kwa jumla na rejareja dukani kwetu. Tunapatikana Chanika Nyeburu, opposite na Kilimanjaro Bar. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutufuata kwenye Instagram kama TOK_General Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.